Kwa nini tunasifu? Nataka angalau ujue, ili ukiingia kwenye kusifu ujue moja kwa moja. Kusifu ni kumshukuru Mungu. Kusifu ni kumtukuza Mungu. Kusifu ni kumuinua Mungu. Kusifu ni kuonyesha matendo makuu Mungu aliyoyatenda. Unasema Baba, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya kile. Kusifu ni yale matendo Mungu aliyoyatenda unayasimulia kwake. Mungu anapokutendea jambo, Mungu anapokuponya, Mungu anapokupa kazi, Mungu anapokupa mke au mume, Mungu anapokupa biashara, Mungu anapokupa huduma, usiposhukuru huwa unafungulia mlango wa maadui kutesa. Kumbukumbu la Torati sura ya 28:47. Kwa kuwa hukumshukuru Mungu na hukumtumikia Mungu kwa furaha, atakachokifanya atafanyaje?
Kwa hiyo utawatumikia adui zako.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako, hukumshukuru, utawatumikia maadui zako. Ogopa sana maadui wanaoletwa na Mungu. Ogopa sana maadui wanaoachiwa na Mungu, kwa sababu Mungu kumpa nafasi yake, kwa sababu Mungu kumruhusu akae kwenye kiti chake, kwa sababu Mungu kumruhusu akae kwenye moyo wako. Anasema basi haina shida, wewe utawatumikia maadui zako. Maana yake maadui zako watakutumikisha, maadui zako watakutesa, maadui zako watakutuma. Ndio unasikiaga maji ya kwako unauziwa, nyumba ya kwako unapangishiwa. Neno la Mungu linasema kwamba utapomtumikia Bwana Mungu wako utafanikiwa, uingiapo utokapo, si ndio jamani? Lakini sasa inabadilika, maadui wanaachiwa. Kumshukuru Mungu kuna wafukuza maadui zako, sema sawa. Kumshukuru Mungu kunamfanya Mungu afanye kazi na wewe, sema sawa. Angalia Zaburi ya 18:49. Zaburi 18:49 nisomee.
Nitasoma kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 49.
Inasemaje?
Basi Bwana, nitakushukuru katika mataifa,
Basi Bwana, nitakushukuru katika mataifa,
nami nitaliimbia jina lako.
nami nitaliimbia jina lako.
Ampa mfalme wake wokovu mkuu.
Asante. Ni vyema ukamshukuru Mungu. Hivi neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila Mungu alikutendea ili muujiza uzae matunda, ili muujiza Mungu atukuzwe. Na alikutendea kidogo kwa sababu kikubwa kinakuja. Namshukuru Mungu, sasa hivi nilikuwa na ugua, lakini sasa hivi mwili wangu magonjwa basi. Lakini Mungu anatenda miujiza kila siku, wewe umeificha tu, unachukua unaitupa kwenye kapu, unaitupa kwenye kapu. Mtoto alikuwa anaugua, kaacha, wewe bado tu. Alafu nataka muujiza wa pili. Ule wa kwanza uko wapi? Zaburi ya 35 mstari wa 18.
Zaburi 35 mstari wa 18 imeandikwa, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa.
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Haleluya. Mpaka sasa hivi una muujiza wako umekaa nao tu. Unaogopa kushuhudia, watu watasema eti haka kamuujiza kadogo. Haya, kama hapo ni kamuujiza kadogo, huo mkubwa wa kwao mbona hajasema? Chochote anachokufanyia Mungu shukuru. Niseme, jifunze kushukuru. Jirani yako akikutendea kitu kidogo sema asante. Mume wako akikutendea kitu sema asante. Mke wako akikutendea kitu sema asante. Ni kwamba unapomsifu Bwana, malaika anaenda kupitia msako.